Sasa hivi hali ilivyo ni kwamba bwana mdogo huyo mnayemzungumzia ni kweli kwanza ameona amekiri kosa.
Eh?
Umeelewa?
Hizo ndani hizo.
Amekiri kosa kwa sababu kitu ambacho kimefanyika ni kinyume na utaratibu. Na wenyewe wanasema mkataba ni makubaliano baina ya pande mbili, ambapo pande hizo zote mbili lazima ziwe na akili timamu.
Kwani kuna mtu amekengeuka hapo?
Ndo nataka naanzia huko ili unielewe. Kwa hiyo wakati mchezaji wetu anaingia mkataba na Yanga alikuwa na akili timamu, na tunaamini alisoma vile vipengele, na tunaamini kwa kuwa ni mchezaji na tunajua bisa FIFA ndio inayosimamia mpira duniani kote, tunaamini kama ana manager, ana wakala, anafahamu taratibu za FIFA. Kwa hiyo inapokuja sakata la kutaka kuvunja, ilipaswa atulize kichwa ili iweze kujua kwamba nikifanya hiki faida yake ni ipi na hasara yake ni ipi. Sasa lile lishakuwa tena ni swala la kinidhamu, sio swala la kwamba naondoka. Ni swala la kinidhamu. Yule ni wa kwetu.
Kashaondoka yani.
Yupo.
Yupo vipi wakati kaaga?
Yuko wapi? Yuko wapi?
Feisal yupo hapa tunapozungumza naye, yuko Avic Town.
Hivi.
Eh bwana, tunarejea. Eh bwana, tunapata break fupi. Jimmy Kindoki anakwambia muda huu tunavyozungumza Fei yupo Avic Town. Kitu gani anafanya huko? Jimmy Kindoki, shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga, atakuja kutueleza zaidi namna.